Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Agosti 9 mwaka 2017. Ninayekuletea matukio haya jina langu ni Tumaini Msowoya. Walimu wa sayansi na hisabati zaidi ya 130 kutoka mkoani Mwanza wameanza mafunzo kutoka kwa walimu nchini Korea ya Kusini ya namna ya kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano na mbinu mbadala za kufundishia masomo hayo ili kufanikisha ufaulu kwa wanafunzi. Mafunzo hayo ya siku 3 yamefanikishwa na shirika la sayansi ya kushika kwa mikono nchini HSOT kwa udhamini wa shirika la maendeleo la Korea ya Kusini KOICA.
Kujifunza walimu, kujifunza mbinu rahisi za sayansi, mbinu rahisi za kufundisha masomo ya sayansi na hisabati, lakini pia kujifunza teknohama na kuiweza kuitumia katika ufundishaji. Ukiangalia sasa hivi dunia kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, kwa hiyo na sisi tungependa walimu wetu wote wawe na uwezo wa kutumia sayansi katika masomo ya katika ufundishaji wao.
Bila sayansi itakuwa vigumu hata kufikia lengo letu la kuwa nchi ya viwanda. Unapotumia sayansi kwenye viwanda, hapo tunaongea mambo ya teknolojia. Unapotumia sayansi katika kuleta uhalisia wa vitu, hapo unaongea mambo ya uhandisi. Kwa hiyo najaribu kujenga ndani yenu umuhimu wa sayansi, ni msingi wa maendeleo ya binadamu.
Naye mwenyekiti wa walimu kutoka nchini Korea ya Kusini San Lee amesema ushirikiano wa pamoja baina ya nchi ni chachu ya maendeleo. Baadhi ya walimu wamezungumza na MCL Digital kuhusiana na mafunzo hayo.
If we cooperate head to head, wouldn't it be a good idea? There is a Korea proverb says, even a piece of paper is lighter together.
Tanzania tutakachokipata kutokana na hawa Korea, kwanza kabisa ni kutengeneza vifaa vya kuweza kufundisha watoto wetu kutokana na mazingira tulionayo ya hapa Mwanza. Na wao pia wamekuja na vifaa vya kwao kutokana na mazingira ya kwao, ambavyo pia hivyo vifaa vinaweza pia vikapatikana hapa. Kwa hiyo tutapata faida ya kuweza kutengeneza vifaa mbalimbali kufundishia watoto ambao wamo kwenye darasa ambalo lina wanafunzi wengi.
Serikali yetu ya Tanzania inajaribu kutatua. Kwa mwaka huu tumeona ajiri mara mbili walimu wa sayansi japo hawatoshelezi, na bado tunaomba serikali izidi kuajiri walimu hao wa sayansi ili kutatua tatizo hili.
Naibu Kamishna wa Kodi za Ndani nchini upande wa Operation Abdu Zuberi amewataka wafanyabiashara nchini kutokwepa kununua mashine za kutolea risiti za kielektroniki EFD kwa kisingizio cha gharama, kwani mamlaka ya mapato imeweka utaratibu wa kuwarudishia gharama wanazozitumia kununua mashine hizo kwa njia ya kodi. Ameyasema hayo alipotembelea ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoani Pwani zilizopo Kibaha, ikiwa ni utekelezaji wake wa majukumu mbalimbali ya kazi ikiwemo kuangalia utekelezaji wa matumizi ya mashine za kielektroniki EFD kwa wafanyakazi wanaotakiwa kuzitumia.
Endelevu kwa nchi nzima, liko kila mahali na halina muda, wakati wote, na halina watu maalum. Ni maofisa wote wa mamlaka wanashiriki, lakini na vyombo vingine vya usalama pia vinashiriki kwenye mazoezi haya. Kwa hiyo hata wanapoona watu wengine wa vyombo vya usalama wanapowaulizia habari za utoaji wa risiti, basi ujue kwamba ni zoezi la kitaifa, sio la mamlaka wenyewe. Na wananchi nao vile vile wengi wanashiriki kwa sababu wanatuletea taarifa mbalimbali kwa wale watu ambao wanaona kwamba hawatoi risiti au wale wanaotoa risiti ambazo si sawa na kiasi cha malipo ambayo wameyafanya. Na mmeshuhudia kwamba mara nyingi tunachukua hatua mara moja wale wanaofanya hivi.
Mmoja wa wafanyabiashara mjini Kibaha ametoa maoni yake.
Nimefikiwa na ugeni leo kutoka TRA na kwa ajili ya kukagua mashine za EFD. Kweli mimi ni mlipa kodi mzuri, sina tatizo na sipingani na kitu chochote na serikali yetu. Malengo makubwa ni kukusanya hela tupate hela kwa ajili ya kujikidhi vitu vya kwetu sisi wenyewe. Kutoka kipindi cha mwanzo lilivyotoka hili tangazo kusema jamani, inabidi kila mmoja apate mashine kwa ajili ya kuweka mazingira yetu sawa ya biashara zetu. Tukakubaliana na huu wito sawa, ila tatizo linalokuja kwa mawakala wetu wa EFD.
Nilikubaliana nikaanza kulipa hela kidogo kidogo, nimelipa, imefikia bado awamu moja kumalizia. Ndio kipindi kile cha Magufuli akasema tunastopisha kwanza hili swala, wafanyabiashara watapewa wote mashine bure. Kwa wale mawakala wetu wakawa wameshalipuuzia hilo, wakajua labda ndio limeshaisha. Nilipokuja kuibuka tena, ndio ikabidi yule ambaye alikuwa anakusanya hela nimfuate, bana, ile hela ya mashine vipi?
Kwa upande wake, meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani Pwani TRA Evansia Luya amesema kuwa mwitikio umekuwa mkubwa kwa sehemu ambazo wamefanya ukaguzi.
Leo hii siku ya mapumziko ya nanenane niliamua kwenda kufuatilia matumizi ya EFD katika baadhi ya vituo vya mafuta ambavyo viko mkoani mwangu. Ni sababu ya ukweli kwamba mara nyingi mameneja wasaidizi huwa wanafanya hilo zoezi na maofisa, lakini leo nikaona ni muda mwafaka na wa kwangu mimi kwenda kuangalia ambacho kinafanyika huko. Kwa hiyo tumepita katika vituo vya mafuta ambavyo viko barabarani, lakini ambacho nimekigundua kwa kweli mwitikio ni mkubwa kwa upande wa matumizi ya EFD. Na wale ambao tumeingia nao mkataba, manake tuliingia nao mkataba ili waweze kutumia ETR, zile mashine za mkono. Kwa hiyo nao wanatumia vizuri.
Imebainika kuwa ajali nyingi za barabarani zinatokea katika eneo la hifadhi ya taifa ya Mikumi zikihusisha vifo vya wanyamapori wa aina mbalimbali husababishwa na matumizi mabaya ya barabara ikiwemo ulevi, mwendo kasi wa madereva na baadhi ya madereva kuwakabidhi wasaidizi wao kama utingo kuendesha magari hasa nyakati za usiku. Hayo yamesemwa na mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mvomero Amanyisie Mwakitalima wakati akitoa elimu ya kuzuia ajali za barabarani za wanyama katika hifadhi ya taifa ya Mikumi katika banda la TANAPA kwenye maonyesho ya nanenane ya mkoani Morogoro.
Ya masaa 24 kwa kuwa na vipima mwendo ili tuweze kuwapima madereva. Je, wanazingatia mwendo ambao tumeuweka kusema ni mwendo wa 70 kwa saa? Lakini pili, tunaenda na kutoa elimu. Ndio maana leo wametualika sisi kama jeshi la polisi hapa kwenye maonyesho ya nanenane ili tuweze kutoa elimu ni jinsi gani tunaweza tukapunguza ajali zinazotokea ndani ya hifadhi ya Mikumi ili tuweze kuokoa wanyama wetu wasifanye nini, wasigonge, kwa sababu wanyama wanapoenda kugonga tunaiingizia taifa hasara.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho, lakini pia tembelea tovuti mbalimbali za hapa MCL Digital. Pia usisahau kusubscribe MCL Digital. Asante na kwaheri.